Mamlaka Paluku kutoka CONGO. Karibu simama ili washarika wakuone. Huyu ndiye mhubiri wetu kwa siku ya leo, na yeye ndiye atakayetuongoza katika injili. Tunapenda kukaribisha sana katika usharika wa kanisa kuu, kanisa la Mwokozi, kanisa kuu la Dayosisi Kaskazini Magharibi. Karibu sana. Yeye anahudumu, anajifunzia ushemasi wake katika usharika wa Kanyangere kwa jimbo la Mashariki. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha sana. Karibu sana. Sasa tunapenda kuwaomba watoto wanaopenda.
Mtakatifu ni wewe, wa kusifiwa ni wewe, mtakatifu ni wewe, wa kusifiwa ni wewe, mtakatifu ni wewe,
Mtakatifu ni wewe,
wa kusifiwa
wa kusifiwa ni wewe,
ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
kusifiwa ni wewe,
wa kusifiwa ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
kusifiwa ni wewe,
wa kusifiwa ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
kusifiwa ni wewe,
wa kusifiwa ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
kusifiwa ni wewe,
wa kusifiwa ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
mtakatifu ni wewe,
kusifiwa ni wewe,
wa kusifiwa ni wewe,
mtakatifu,
mtakatifu ni wewe,
kusifiwa ni wewe,
wa kusifiwa ni wewe,
mtakatifu ni wewe, ni wewe wa kusifiwa.
wa kusifiwa ni wewe.
Tena kwa Yesu. Haya, Yesu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli nakupenda. Unanishughulisha.
Unanishughulisha na mambo yangu.
Ni kweli nakupenda.
Nakupenda Mungu wangu.
Unanishughulisha.
Unanishughulisha na mambo
Ni kweli nakupenda Bwana.
Nakupenda Mungu wangu.
Unanishughulisha.
Unanishughulisha na mambo
Wewe mimi nakupenda Bwana. Unanishughulisha.
Unanishughulisha na mambo
Ni kweli nakupenda Mungu wangu.
Nakupenda
Mungu wangu. One, two, three,
Yeah.
Uinuliwe Baba, ubarikiwe. Uinuliwe Baba, ubarikiwe. Uinuliwe Baba, ubarikiwe. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, ubarikiwe. Uinuliwe Baba, ubarikiwe.
Uinuliwe, ubarikiwe. Maana pendo lako. Uinuliwe Baba, uinuliwe, ubarikiwe Baba, ubarikiwe Baba. Uinuliwe Baba. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Sasa ni zamu ya wapigaji wa vyombo vya muziki. Hey. Tunaanza na drama. Hey. Uinuliwe. Piga kelele kwa Yesu. Haya. Tunaenda besi sasa. Ai! Piano. Hey. Hey. Wote kwa pamoja. Hey. Haya. Uinuliwe, ubarikiwe. Bwana amejibu ya moyo, jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Huyu Yesu Baba amejibu maombi, kanitendea Baba. Baba amejibu maombi. Haleluya.
Nipite Mwokozi, unisikie
Unapozuru
unapozuru wengine,
Baba,
usinipite.
Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie
unapozuru
unapozuru wengine,
Baba.
usinipite.
Baba, tunashukuru sababu wewe ni mwema. Tunasema asante sababu wewe ndio umetupa neema siku ya leo tuje hapa kwenye kanisa kuu la dayosisi yetu tuweze kutangaza habari zako, neno lenye uzima, neno lenye nguvu, neno lenye uwezo wa Kubadilisha maisha, neno lenye kuwaona watu. Hivi Bwana, nataka napoongea hapa, acha Bwana mimi nifichame, lakini wewe uonekane, sababu watu wamekuja hapa sio kwa ajili ya kunitazama mimi, ila kwa ajili ya kusikia neno lako, wakutane pamoja nao. Hivi Bwana, naacha muda wote huu ambao tunatangaza neno lako na uacha mikononi mwako, nikiomba uongozi wako. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Kama Yesu asifiwe.
Amina.
Mwaguma kwa mshumba abagambira inyeni mulisa mamlaka paluku niruga CONGO. Chonga nikolera Mukama ekanyangereko ngomulisa bagenderera kuyegesa okwikolera Mukama.
Amina.
Nisima muno okuja ekireki ekanisa kuu ibane eribagambira ekigambo ky'Omukama. Mukama Yesu asiimwe. Nagenderera kusima mushumba waitu okuninyegeza ekireki. Nisima Mukama pia okuibya mjumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi yaitu nibane eriakisha abamisionari bona bona abaija kuno okukolera Mukama. Mukama Yesu asiimwe.
Amina.
Haleluya. Hivi tunapoingia kwenye somo letu, na wasie tusome tena Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 9 hadi mstari wa 13, sababu mahubiri yetu yamejengwa kwenye mistari hiyo. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari huo wa 9 hadi mstari wa 13, nayo yasema hivi: nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno la Bwana. Leo binadamu jinsi tulivyo hapa, tunapitia changamoto mbalimbali za maisha, magumu mbalimbali, shida mbalimbali, na tuna mahitaji mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo tumeendelea kukabiliana nazo katika maisha. Wengine ni wafanyabiashara, biashara vyao kuliko kupanuka wameendelea kushuka, kurudi nyuma, na wengine tunasema kuomba. Wengine wanafanya milimo, wanaenda mashambani kuliko kuvuna vizuri, wengine wanashindwa hata kuvuna hiyo ambayo walienda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamehitaji kupanda kiuchumi, wengine sijui ni mabinti, vijana wamehitaji kuoa, wengine kuolewa, lakini hawajafanya nini? Hawajafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wakina mama wamepata neema ya kuchumbiwa, wamefunga ndoa, lakini hali ya utasa imeibuka kwenye familia yao, hata hawajafanikiwa kupata watoto. Kwa hivyo changamoto na mahitaji ni mengi. Wengine pia wanapitia hali za magonjwa, wengine wanashindwa hata kulipa ada ya shule kwa ajili ya watoto wao, hata nikisema ada ya chuo, sababu ninyi mmeneemeshwa kwamba sekondari na primary watu wanasoma kwa bure, na ni jambo la kushukuru pia viongozi wa nchi yetu ambao nimeona mmoja wao hapo. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni nyingi, vijana wengi wamesoma, wamemaliza chuo, lakini wamekosa ajira. Wengine wanahitaji ulinzi sababu wamepata changamoto mbalimbali.
Wamevamiwa wengine sijui na mapepo ama watoto wao, hasa hasa vijijini. Kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anasikia kwenye TV anasema, kwa nini watu wa mjini hujawahi sikia eti wamepagawa na mapepo, ila ni watu wa vijijini? Ni kama mapepo na wenyewe anajua hawa ni matajiri na hawa ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Ila huku kwetu vijijini watu wanapagawa na mapepo, sijui kama huko mjini na wenyewe ni hivyo, ila na wenyewe ni nini? Ni changamoto. Watu wengi wamehitaji kufanya safari mbalimbali, umaskini ukome katika maisha yao, familia zao zipate kuwa na amani, kaya zao ziweze kuishi na furaha, waweze kuishi na salama na utulivu kwenye kaya zao, sababu zimekosa salama. Kwa hivyo watu wamekuwa na mahitaji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na muda huu unaposema hapo, pengine hitaji lako sijalitaja, lakini umekuja hapa uko vizuri, watu wanakuona umependeza, umeweka vipodozi na mambo mengine yote, lakini umekuja kuna shida mkubwa ambayo watu wanapokuona hawawezi hata kugundua, ila wewe moyoni mwako unajua umebeba kitu kizito sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila somo la leo Mungu analeta kwetu ili kuendelea kutupa matumaini akisema, ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio somo letu la leo, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu ili kumwonyesha shida zako, ama kumshukuru, kumsifu, kumwabudu kwa mema aliyokutendea. Maombi ni njia ya kumwonyesha Mungu kwamba unamtegemea na kwamba yeye peke yake ndiyo anaweza kuonyesha mahitaji yako. Kwa hivyo kama maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu, huwezi kuwa unazungumza na mtu ama kuwasiliana na mtu ambaye humfahamu kwanza na yeye afanye nini? Hakufahamu. Haleluya. Na maana kwamba kama lazima tuombe nasi tupewe kutoka kwa Mungu, tujihakikishie kwamba Mungu ni rafiki yetu, Mungu tuna uhusiano mzuri na yeye. Amina. Najua tangu niko huku mimi na uzoefu huo wa yaani nikikuona nikukaribia na kusalimu hata kama sikufahamu na kusalimu. Alafu kuna kipindi nilikuwa na wasalimu watu wengine, ninaposalimu naona mtu ananyamaza na wala anijibu. Nasema mambo yanakuwaje? Mimi nasalimu huyu mtu lakini anijibu, sababu ni nini? Alafu kuna kijana ambaye na uzoefu wa kwenda naye, yeye akaniambia, anasema huku watu kama sikukufahamu, kama hakujui hawezi kufanya nini? Hawezi kukujibu hata ukimsalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndivyo alivyo. Ni kweli Biblia inatuita tuombe nasi tutafanya nini? Tutapewa. Lakini kama hauna uhusiano na Mungu, kuliko wakati unapoomba kuliko Mungu akusikie na kujibu, maombi yako yanakuwa ni kelele mbele zake. Na imagine mtu ambaye unaleta kelele mbele zake, ni kama unamchukiza tena zaidi unapoomba kuliko wakati ungekuwa umefanya nini? Umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima wakati Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, sababu alikuja anamuuliza, Mwalimu, hivi lazima tuombe namna gani? Unaposoma mistari ya juu hapa kwenye Luka Mtakatifu sura 11 mahali tuliposoma soma mstari wa 10 wa kwanza unasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia, sema Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya.
Amina.
Mtu kama siye baba yako, wewe kama siye mwanaye, huwezi kusema huyo ni baba yangu. Kwa hivyo kama Yesu aliwaambia wanafunzi wake jinsi ya kuomba ili waweze kujibiwa, lazima kwanza wajihakikishie Mungu ni nani? Ni baba yao. Haleluya.
Amina.
Na Mungu kuwa baba yake, inabidi uwe umezaliwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Amina. Hivi hapo ndio unaweza kuomba Mungu na ukasikika. Kabla ya mambo mengine yote, unaona nawaambia pia Utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyosamehe wadeni wetu. Na maana kwamba kujitakasa, kutengeneza maisha yako na Mungu ni jambo muhimu sana ambalo linaweza inabidi litangulie mambo yote kabla ya kuonyesha Mungu yaliyo nini mahitaji yako. Haleluya.
Amina.
Ndio maana lazima wakati unapomkaribia Mungu muomba ili upewe kitu kutoka kwake, jihakikishie maisha yako yako vizuri pamoja na nani? Na Mungu. Ndipo sasa utaenda kumwambia utupe leo riziki yetu na mambo mengine, sababu maisha yako umeyatengeneza vizuri na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuendelee kuomba Mungu ili aweze kutupa vile tunavyohitaji, ila lazima tuombe pasipo kufanya nini? Pasipo kuchoka, pasipo kukoma. Haleluya.
Amina.
Mahali tuliposoma kwenye Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari huo wa 9, Biblia ilisema hivi: nami nawaambieni, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Ila aliongeza kitu kingine, anasema tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Haleluya. Na hapo pana shida. Watu wengi tumekuwa na uzoefu wa kufanya nini? Wa kuomba. Wengine wanaenda hata kwenye vyumba vya maombi wanajifungia humo asubuhi mpaka jioni, tena kesho asubuhi mpaka jioni, kesho kutwa asubuhi mpaka nini? Mpaka jioni, na wanatarajia kufanya nini? Kupewa kwa Mungu. Haleluya. Kuomba kwa namna hiyo tunaweza kufanya nini? Kutokufanikiwa. Sababu yule aliyesema ombeni nanyi mtapewa ni yule aliyesema mtafuteni nanyi mtafanya nini? Mtapata. Haleluya. Ndio maana kuna mchungaji mmoja ambaye alisema, unajua leo kuna wachungaji, sijui wengine wanajiita manabii, ambao wameanza kufundisha mambo. Leo unasikia kama yalivyokuwa anafundisha, anasema watu wameanza kusema mtapokea magari, mtapokea pikipiki, mtapokea sijui wake na waume kwa jina la Yesu. Haleluya. Hivi akasema utapokea gari la nani kama ukifanya nini? Ukulitafuta. Haleluya. Utapokea gari la nani kama hukulitafuta? Amina. Utapokea mke gani kama hukwenda kufanya nini? Kumtafuta. Vijana tulioko hapa, unaweza kujifungia sijui kwenye nyumba hiyo vyumba vya maombi, alafu naomba Mungu nipe mke, Mungu nipe mke. Hasa mabinti wale, Mungu nipe mke anayekuwa na gari, anayekuwa na nyumba. Wewe unashinda kwenda utafuta nyumba yako, alafu naomba Mungu nipe mke anayekuwa na nyumba, anayekuwa na gari. Enda na wewe ufanye nini? Utafute, sababu utapata nini? Utapata nani? Utapata mke. Bwana Yesu asifiwe. Nasema pamoja na kwamba tunaomba Mungu ambaye anapana, tuwe na muda pia wa kufanya nini? Wa kutafuta. Haleluya.
Amina.
Unaomba ajira ila hutaki kupiga hodi. Wewe umesoma kama IT, sijui umesoma mambo yale teknolojia, sijui umesoma walimu, lakini hutaki kuenda kwenye ofisi sijui ya mtu yeyote yule ama kampuni fulani kwenda kufanya nini? Kwenda kuweka CV yako huko ufanye interview kama watu wengine, ila unaendelea wapi?
Kuomba kazi.
Katika chumba cha maombi kila mara kila mara. Nafikiri bosi wa kampuni atakuja hapo anasema, Mungu Roho Mtakatifu amenifunulia kwamba wewe ndio utakuwa mwajiriwa wetu, alafu tumekuja kuchukua hapa kwenye chumba cha maombi, kazi yako inafanya nini? Inakusubiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haiwezekani. Kwanza yeye mwenyewe hana nini? Hana Roho Mtakatifu. Lazima uende ufanye nini? Upige hodi kwenye mlango wake, sema CV yangu iko hapa. Pamoja na kwamba uliomba, Mungu anafanya nini? Huyo awe convinced na upate nini? Upate ajira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ombeni nanyi mtapewa, ila lazima tuwapee tahadhari kuhusu mafundisho ya uongo ambayo imefanya watu wengi leo waweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima tuendelee kumwomba Mungu. Ni kweli Mungu anafanya nini? Anatupa vile tunavyohitaji tunapofanya nini? Tunapomuomba. Mahali ambapo tulisoma hapo kwenye Luka Mtakatifu sura 11, hiyo mistari ya hapo mbele, Mungu Yesu Kristo alikuwa ametoa mfano wa mtu ambaye ni mtu alikuwa, mfano huo alipokea mgeni, na alipopokea mgeni tunaweza kumuita mgeni wa ghafla. Ukisoma hapo kwenye Luka Mtakatifu sura 11 mstari wa 5 Na kuendelea, anaposema akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu. Hapo Yesu anatoa mfano, anasema usiku wa manane mwenyeji mtu alienda, alikuwa amempokea mgeni, na huyu tunaweza kumuita kama mgeni wa ghafla. Usiku wa manane mwenyeji wake akajikuta hana chakula chochote cha kumpa, lakini mwenyeji huyu akaenda kwa rafiki yake apate msaada wa chakula kwa ajili ya mgeni wake. Ajabu, rafiki aliona huu sasa ni usumbufu. Imagine wamelala usiku, familia yote wamelala, alafu napata mgeni anakuja kupiga hodi, sababu amempokea mgeni kwake, hana chochote cha kumpa. Ila kadiri huyu aliendelea kufanya nini? Kusisitiza na kupiga hodi. Huyu akakutana kwamba amelazimika afanye nini? Amke aende afanye nini? Ampe kile anachofanya nini? Anachokihitaji. Haleluya. Kuna mfano mwingine, kadiri unapoendelea kumwomba Mungu, unapoendelea kumtafuta. Ndio maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 imesema ombeni pasipo kukoma. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu lazima umuombe Mungu, ila uombe pasipo kukoma. Zidi unaendelea kumuonyesha Mungu hitaji lako, kwa sababu yeye ni yule yule jana, leo na milele. Kama alivyofanya kwa wengine jana, lazima atafanya kwako leo. Haleluya. Kama asipofanya leo, lazima atafanya kesho, ila kile alichokiahidi lazima atafanya nini? Atatenda. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuita kuendelea kufanya nini? Kuomba pasipo kukoma. Omba asubuhi, omba jioni, omba mchana. Umeona jambo limekuwa ngumu kwako, endelea kufanya nini? Kuomba, sababu Mungu lazima atafanya nini? Atakujibu. Haleluya. Mungu anajibu maombi, ila kama tutaendelea kuomba kwa nini? Kwa bidii. Alitoa na mfano mwingine hapa, unaposoma Luka Mtakatifu sura ya 18, anatoa mfano wa mtu mwingine ambaye na mwenyewe alikuwa amefanya nini? Ni mjane, alafu alienda kwa hakimu, na hakimu alikuwa anadai deni yake. Hakimu huyo alikuwa amfahamu Mungu, lakini kadiri alivyoendelea kuona huyu mjane anakuja mara kwa mara kufanya nini? Kuomba wamlipe deni yake. Hata kama hakimu huyo alikuwa hamjui Mungu, lakini kuona kwamba huyu alikuwa na juhudi ya kuja mara kwa mara, akasema, naona huyu amekuwa msumbufu sana kwangu, acha nimupe nini kile anachofanya nini, anachokihitaji. Haleluya.
Amina.
Haya maneno yote yanaendelea kutuonyesha kwamba lazima tuendelee kumwomba Mungu. Endelea kumuonyesha mahitaji yako, endelea hata hujaona dalili kwamba atatenda, ila wewe fanya nini? Endelea kuomba kadiri utakapoendelea kumuomba mara kwa mara, sababu yeye lazima anafanya nini? Anajibu, ila anajibu kwa nini? Kwa wakati. Haleluya.
Amina.
Ndio maana mwimbaji akaimba, anajibu maombi, anajibu kwa wakati Bwana, anajibu haja ya moyo, jamani Yesu anafanya, anajibu maombi.
Najibu haja ya moyo, amani Yesu fanya
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anajibu kwa
kwa wakati,
Bwana, anajibu haja ya moyo, jamani Yesu anafanya.
anajibu haja ya moyo, amani Yesu fanya.
Pigia Yesu makofi yake. Lazima Yesu anafanya. Haleluya. Ila anajibu kwa wakati. Ndio maana mtu mwingine akasema lazima ufanye nini? Mkambire Yesu. Yona byona yale ufanye nini? Mkambire akuhulira. Mkambire byona, mkambire Yesu. Nisha kaambie mgore akuhulira atakupa. Haleluya. Nisha kaambie Yesu juu ya mali ya mali na byona byona hivyo atafanya nini?
Amina.
Atakupa. Sababu anafanya nini? Anajibu. Haleluya.
Amina.
Unahitaji ya kitu chochote, mume kupanda kiuchumi, biashara vyako vipanuke, mambo yako yote yawe vizuri, uweze kupata ajira, lazima atafanya nini? Atajibu. Na mwingine akasema kwa Kihaya lazima kutekanasha.
Kuteka nasha.
Kuteka nasha.
Haleluya.
Ndio.
Yaani ni kama unamkaza, unamlazimisha, unaweka juhudi katika kufanya nini? Kumuomba. Naye atafanya nini? Atakujibu. Amina. Kwa hivyo lazima tuendelee kumwonyesha Mungu mahitaji yetu, sababu yeye lazima anajibu. Ndio maana mwimbaji mwingine akaendelea kuimba, anasema, omba omba kwa Mungu pekee, usiache kuomba kwake, kweli Mungu aliahidi kukujibu kwa kila kitu. Haleluya. Na mwingine akaimba, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, hapana rafiki kama Yesu, Yesu yu pekee, yu pekee,
Yesu wa shida zetu
aweza
kutuokoa.
hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, Yesu
Yu pekee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima kuendelea kumwomba Yesu kwa sababu yuko peke yake ambaye anaweza kusaidia. Na hapo ndipo tunaweka tahadhari kwa watu wengine. Unajua, pamoja na kwamba tuko hapa, tunaweza kusali hapa asubuhi, lakini kuna watu wengine tukitoka hapa tena asubuhi wanafanya nini? Wanaondoka hapa wanaenda kule. Sitaki kutaja majina ya watu, lakini mnajua mnakoenda kutoka hapa. Haleluya. Tena unashangaa mtu ametoka hapa maemba, Mungu yuko hapa, yu pamoja nasi. Kama unajua kama Mungu yuko hapa, sasa unaenda kutafuta kule nini? Haleluya.
Amina.
Kama Mungu yuko hapa, lazima ufanye nini? Ubaki hapa. Atakubariki hata ukiwa hapa. Haleluya. Watu wamesha kuenda huku, unaona mtu ana nabii, ana sijui huyo sijui dadi. Hata akitaka kusafiri, wewe dadi nataka kusafiri, naomba ufanye nini? Uniombee. Pengine nataka kwenda chooni, dadi nataka kwenda chooni, uniombee. Sasa dadi nataka kufanya nini? Sasa wewe unaweka imani yako ndani ya mtu kuliko kuweka imani yako ndani ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema kwenye Injili ya Mathayo, ingia kwenye chumba chako, piga magoti, omba, na Mungu wako anayesikia kwa siri atafanya nini? Atakusikia. Sio vya dadi nataka kwenda chooni, dadi nataka kufanya hivi, dadi nataka nizae, dadi nahitaji ya namna. Weka imani yako ndani ya Mungu, anajibu maombi. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Haleluya. Kitu kingine lazima tuwe na nini? Na ujasiri kwenye milima tunakoomba. Nikimaliza, nikihitimisha somo ni kwamba lazima tuweke tahadhari kwenye jambo nyingine. Unajua, katika Biblia kuna watu ambao walijulikana kama mashujaa kwenye mambo ya kuomba. Kuna Yesu, kuna Eliya, kuna pia mtu mwingine ni Musa. Hao watu ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka na Yesu ukisoma kwenye Marko sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea, na Eliya ukisoma kwenye Injili kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na kuendelea, mstari wa kwanza na kuendelea, utapata kwamba ni watu ambao walijua kuomba. Hata Hana mwenyewe katika kwamba alikuwa tasa alijua kuomba, ila wao wote wanne ninapowataja hapa, kila mtu alikuwa na nini? Na mlima wake alipokuwa anasali, sababu siku hizo watu walikuwa wanasali kwenye nini? Kwenye milima. Hivi huyo ambaye ni Musa alikuwa anaenda kusali kwenye mlima Horebu ambao unaweza kuita pia mlima Sinai. Eliya alikuwa anaenda Karmeli. Yesu alikuwa anaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Ana alikuwa anaenda Silo. Ila Yesu hakusema sababu Musa alikuwa anaenda kwenye mlima wa Sinai na ndipo alipata hizo amri 10 na akaona utukufu wa Mungu akabadilishwa hata sura, ndio na mimi nifanye nini niende kwenye mlima huo? Hamna. Yesu aliendelea kwenda wapi? Kwenye mlima wa Mizeituni. Haleluya.
Mwingine Ana alikuwa anaenda Silo, akusema sababu Eliya alifanikiwa kwenye mlima wa Karmeli na mimi niende kwenye mlima gani? Wa Karmeli. Aliendelea kuenda kusali wapi? Silo, sababu alijua hapa ndipo nitapata nini? Baraka yangu. Haleluya. Na maana kwamba hata utatoka hapa unaenda sehemu yoyote huko, kama Mungu ameweka baraka yako hapa kwa mchunga wetu hapa, pamoja na kwamba anakuombea na wewe unakuja na uaminifu wako unamwomba Mungu, hata utaenda unazunguka mahali kokote, hautafanya nini? Hutafanikiwa, sababu baraka zako Mungu amezificha wapi? Hapa. Haleluya. Kwa hivyo tuache hizo hali za kutangatanga, wewe ule sijui huko na kule, sitaki kutaja majina, lakini nafahamu watu wanapoenda wakitoka hapa. Lazima uwe mwaminifu. Kwa nini? Kwa Mungu ambaye umemwamini na imani yako umeijenga katika nini? Katika mafundisho yetu hapa. Haleluya. Unajua hata huko watu wengine wanaenda wanawaibia mahela. Kuna mtu mwingine alienda akaanza kuambia watu, sasa nataka kuenda kuwanunulia watu viwanja mbinguni, mchange mahela mwende muuze majumba zenu, alafu mchange mahela naenda kuwanunulia viwanja mbinguni. Alafu akaja akapanda kwenye mti, wakaanza kuimba hapo nyimbo tenzi mbalimbali. Anapopanda sijui historia iliendeleaje, kwa hiyo akaenda na hela zao hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu watu hawana nini? Hawana imani ndani ya Yesu Kristo, wameweka imani yao ndani ya watu na ndani ya miujiza ambazo mara nyingi inakuwa ni miujiza bandia. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuweze kuheshimu kama tumekuwa naimba na uzoefu wa kusema Mungu yuko hapa, tujue hata tukimuomba hapa atafanya nini? Atatupa. Haleluya.
Amina.
Kama akupe leo atakupa kesho, ila alichokiahidi lazima atafanya nini? Atakitimiza. Jua Ana aliomba Mungu miaka 25 hajapata mtoto, ila kubadilisha, aliendelea kwenda Silo. Hata walianza kusema, Ana wewe umekuja hapa, mbona ni kama umekuja umelewa? Mbona ni kama umelewa? Hiyo ni Eli alikuwa anamwambia, lakini Ana alikuwa anajua ninahitaji na haja ya Mungu, sitachoka kuja hapa kama hajafanya nini, hajanitendea. Na Mungu aliweza kumpa mtoto, Mungu akambariki. Watu wakaanza kushangaa, wanajiuliza imekuwaje huyu amepata mtoto, imekuwaje? Jua alikuwa na siri ya kwenda wapi? Kwenye nyumba ya Mungu, kumwonyesha Mungu mahitaji yake, naye akapewa kile alichofanya nini, alichokuwa anakihitaji. Haleluya! Ndio maana endelea kuomba, ambia Mungu hitaji langu ni hili. Kwenye jumuiya, kwenye fellowship, hapo kuna Morning Glory, kuja kwenye Morning Glory, onyesha Mungu mahitaji yako, ingia kwenye chumba chako uombe Mungu, na yeye atafanya nini? Atakusikia. Watu wataona umebarikiwa, umepata ajira, kaya yako imekaa na amani, kaya yako imekaa na furaha. Mungu ameendelea kuonyesha maajabu mbalimbali. Sijui uliokuwa unahitaji gari umepata, wale wenye kuhitaji kujiendeleza kwenye chuo, masters, sijui na PhD na vitu vingine, wanaendelea. Watakuwa wanajiuliza huyu mtu imekuwaje, amepata hata promotion kwenye kazi yake, leo ni mtu maarufu, imekuwaje? Wewe hata utawajibu, utakuwa naimba tu, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua
Amenitendea.
Yesu, Yesu, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Kwa hivyo kuna siri kubwa katika kuomba. Mungu aendelee kutusaidia, tumuombe na juhudi, ila lazima anafanya nini? Anatenda, anajibu maombi, anajibu kwa wakati, ila anafanya nini? Anajibu. Ombeni nanyi mtapewa. Nilikuwa na mambo mengi ya kuambia, lakini acha msikie yale mengine. Mungu akitupa muda siku nyingine tutaweza kuongea. Tumshukuru Mungu, tuombe. Asante Baba yetu, sababu wewe ni mwema. Nashukuru kwa neno lako ambalo umeendelea kutufundisha siku ya leo, ambalo linatuita kuomba nasi tutapewa, tutafute nasi tutapata, tupige hodi nasi tutafunguliwa. Nasi Bwana tumesikia neno hili, acha tuendelee kuomba kwa juhudi, tukisisitiza, tukikuonyesha haja zetu, na wewe tunajua lazima utatutendea, sababu hata miaka itaendelea, miaka nenda rudi, tutakuwa tujaona jibu ya mahitaji yetu, lakini tuendelee kukuomba, sababu kwa wakati wako ukitimia, lazima maisha yetu utatutendea, utatengeneza kaya zetu, utajibu maombi yetu yote. Waliotasa utawapa watoto, wenye kuhitaji ajira watazipata, Wenye kuhitaji chochote, safari mbalimbali, promotion kwenye kazi, biashara vyao kupanuka na mambo mengine, wenye kuhitaji kusoma shule, chuo, wote utawatimizia. Wenye kuhitaji waume na wake, wote utawatimizia, sababu umetuita tuombe nasi tutapewa. Tunaomba ubariki neno lako, tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina.